Ukiachana na hiyo issue mwanangu, issue nyingine ambayo amezungumza Beka Flavour ni kuhusiana na jinsi ambavyo tasnia inakwenda. Tunajua kuna vitu vingi sana vina happen, right? Lakini kubwa zaidi ambalo amelizungumza yeye ni kwamba hatojihusisha tena na mambo ya mahusiano ya kwenye mitandao, yani kumwanika mpenzi wake ni nani, hatofanya hivyo. Anasema kwamba ameshindwa kwenda na kasi ya mitandao ya kijamii. Watu wa Instagram unawajua, ameshindwa kwenda nao na kasi ambayo anaitaka. Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wake watamtambua kama mwanamuziki tu kama jinsi ambavyo walimtambua first time. Anazungumza na E-News Beka Flavour.
Sasa watu wanasema kwamba sasa hivi wewe na mzazi mwenzako bwana sio wapenzi. Mimi hicho ndo nataka kufahamu kwa sababu ile post ya juzi ile ya birthday ya mama mtoto wako jinsi ulivyoiandika sio zile za Beka.
Sasa watu wanaklemisha, unajua wanataka kuona mabarua hayo. Tumekuwa siku hizi tunakuwa, alafu mimi yani nataka kuishi maisha tofauti na yale ambayo watu wamezoea. Nataka mtandao wangu, yani kwenye social media zangu, social network zangu ambazo sio hizo Instagram, sio Facebook, sio nini. Nataka kuanzia hivi sasa ninavyoongea hapa. Yani watu wakiona kitu mule basi kinahusiana na mziki wangu, labda ni biashara nyingine tofauti na mziki wangu, lakini sio mambo ya mapenzi mapenzi na vitu vingine vingine.
Mapenzi yamekutenda
No, haijanitenda. Yani sitaki kuhusisha, yani hiyo ndio mikakati ambayo tumewekeana saizi.
wewe na mama mtoto wako.
Naonekana naiga maisha ya watu wengine au ya wasanii wengine ambao wametanguliwa kuhusisha mziki na mahusiano. Mimi nilianza kuishi maisha ya kuhusisha mahusiano na mziki. Kwa hiyo nataka kukwepana na maisha hayo ya mziki na mahusiano. Nataka mitandao yangu ipromote kazi zangu, yani mziki na mambo mengine kama yapo nafanya.
Ila mapenzi yamekushinda kwenye mitandao
Hicho mapenzi yatakuwa yapo, ni private issue ambayo watu wengine haiwahusu huko.
kama ilivyokuwa mwanzo.
Haiwahusu kama mwanzo. Kwa mfano mimi niko na amani, niko na maisha mazuri, yani maisha yani yale ya kawaida mimi na familia yangu.
Ila kuyaweka kwenye mitandao imekushinda.
Nikizungumza yani siwezi kuyaweka tena. Hayasaidii chochote.
Sana sana yanakupa tu stress.
Hayasaidii chochote, yani sijawahi kupata stress na mahusiano. Lakini sitaki kuweka
Inaingiza vitu vingi yani nje ya kazi.
mambo mengi, yani kuna mtu anatokea huko na Nchimbi huko Ntimbwini sio wapi, anaongea kitu pale hata hakijui, hajui chochote, analopoka tu.
Hakipo.
Bwana, sina nini, vitu ambavyo havipo kabisa. Havipo hivyo vitu.
Tunachoamini wewe ni maarufu, umeshindwa kwenda na hizo comment maisha na nini?
Ndio maana sipendi sasa kuhusisha, yani huo umaarufu wangu mimi ni umekuja kwa sababu ya muziki, sio kwa sababu ya mahusiano.
Okay.
Yani mimi watu wananijua kwa sababu ya muziki. Sio mahusiano. Wangejua kwa sababu ya mahusiano, basi ningekomaa na mahusiano.
Okay.
Yani ningekuwa na tunagombana, tunafanya chochote, yani nabadilisha mwanamke, nafanya hivi na post hili ndo maisha yangu, watu wamenijua, lakini mimi sijajulikana kwa, nimejulikana kwa sababu ya muziki. Kwa hiyo nataka kuepuka na maisha hayo, watu wasubiri muziki tu kutoka kwangu.
Na Happy anaweza akawa mwanamke wako wa mwisho kumposti kwenye peji yako.
Yani siwezi kuposti. Ukiona nimeposti mwanamke, simuona nimemposti mama mtoto wangu. Kwa sababu ilikuwa kuna umuhimu wa kumposti, ni siku yake ya kuzaliwa, kwa nimemposti.
Na ni mama mtoto wako.
Na ni mama wa mtoto wangu.
Mmeshare kitu fulani kwenye maisha.
Nimemposti kitu kizuri. Sasa watu wakabarua, nimemposti maisha marefu. Basi watu wanataka waandike kitu.
Mapenzi si hamna, hilo tunalijua, usiendelee
Sawa basi. Hayo unayosema wewe ndo hivyo hivyo.
Kwa hiyo tusitegemee kuona yani labda sasa tu yule ni mama wa mtoto ana sababu ya kupostiwa. Sasa mpenzi mpya ambaye tunaye tusitegemee kuona yani pale kwamba happy birthday my love.
Sasa mpenzi mpya mwenyewe yuko wapi? Yaani anasemaje huko alipo?
Kumbe uko single sasa hivi?
Hi? Yaani vyote mnaongea nyinyi hata sielewi.
Si ndio maana nakuuliza, kwa hiyo wewe upo single?
Nani? Mimi nipo kama nilivyokuwa, yaani kama ulivyonijua ndo nipo hivyo hivyo.
Okay. Kabla ya Happy hapo eh.
Yaani nipo hivyo kama ulivyonijua.
Si ndio kabla ya Happy? Mimi nilikujua zamani mwanangu, kabla ya Happy yani sijamjua yeye.
Basi kipindi umenijua kipindi niko na Happy.
Mimi kipindi uko na Happy mimi nimekujua.
Basi ni vile ambavyo kipindi kabla sipo na Happy.
Kwa hiyo tukujue vile.
Yeah.
Hivi ukiwa na Happy tuviache.
Achana navyo.
Happy siku hizi anaingia kwenye umaarufu, haikupi tabu ukizingatia ni mama wa mtoto wako?
Napenda umaarufu wake ni umaarufu wa mafanikio, sio kama umaarufu wa watu wengine.
Okay.
Unajua kuna kuingia kwenye umaarufu kwa kutaka tu fame, yani watu wakujue, ujulikane vitu, lakini umefanya kitu hiko, lakini mama mtoto wangu anaingia kwenye umaarufu kwa mafanikio, kwa faida.
Mara umevaa kitu fulani. Okay.
Kwa anafanya kazi.
Anafanya kazi. Anaigiza.
Sababu watu wanamjua, wanamuona kwenye movie hiyo, tamthilia yao hiyo inaonyeshwa huko.
Pazia ile.
Pazia, analipwa.
Okay.
Na anafanya vizuri.
Fanya makeup hizi.
Anafanya makeup,
Wasanii wakubwa sasa hivi anawafanyia tunaona.
analipwa. Yani ni madirector wakubwa wakina Anskana, wakina nani wanamtumia kwenye video za wasanii tofauti tofauti. Anakuwa kama official makeup wao kwenye baadhi ya madirector. Anafanya, analipwa. Kwa hiyo watu wanamjua, lakini anaingiza pesa na maisha yake yanaendelea. Tunasapotiana.
Sio maisha yenu. Sio maisha yenu, ni maisha yake.
Maisha yanaendelea, tunasapotiana.
Hiyo haikustress kwamba kwa muda uliokaa naye umeshindwa kumpatia walau umaarufu fulani umekuja kutoka kwa watu wengine?
Sasa hivyo vyote vimetokana na nini hivyo vyote? Yaani hao watu wa pazia au hawa madirector wa nini, yani chanzo chake ni nani?
Sawa ni Beka, lakini sasa hivi Beka kama kawekwa pembeni kidogo.
Nani kamweka pembeni Beka?
Yaani huyu Happy kwenye story zake hatusikii kuhusiana na Beka.
Sasa inabidi mmuulize vizuri, labda mimi sitaki au yeye mwenyewe, na sio lazima mimi yani niongelewe na yeye kuhusu maisha yake yanayoendelea sasa hivi, sio lazima. Na huwa sihitaji. Yani mimi mtu kama umenijua vizuri, sio mtu wa kutaka mtu aniongelee kwa kile ambacho nimemfanyia, au sio mtu wa kufanya kitu ili nimuonyeshe mtu mwingine nacho.
Kupe credit.
Sijawahi kufanya maisha hayo na siwezi kufanya maisha hayo, maisha yangu.
Na wala haikuumizi yeye kuto umetenda wema.
Hainiumizi kwa sababu mimi ndo yani yeye mwenyewe anajua, atakimuuliza mimi ndo source ya yeye mpaka watu wanamjua na kila kitu, na napenda vile anavyofanya, mpambanaji mzuri sana.
Okay. Okay. Kwa hiyo appreciate asi appreciate wewe umetenda wema umeenda zako.
Yani bie. Yeah.
Umetenda wema umesepa zako.
Wema.
Amekupa mtoto mzuri.
Kumbe kitu mnakijua hicho.
Mashallah. Alafu ile ahadi imekuwaje mwanangu?
Hadi gani tena?
Si ulisema mwaka kabla hujaisha, nakumbuka tunaenda kutambulishana kuvishana pete.
Hayo unaona yani sielewi unaongea.
Beka ulisema unaoa wakati tumekuja mke wako kajifungua ukasema mimi naoa.
Mimi ni mtoto wa Kiislamu na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nafunga, ndio maana mmekuja mmeniona nipo hapa nimetulia zangu.
Hujawahi kuwa na ratiba ya kuoa.
Kwa hiyo lazima kwenye maisha yangu nitaoa. Yaani itafika siku nitaoa.
Ila huwahi kuwa na ratiba huko nyuma.
Hapana, ratiba hiyo ipo.
Ilikuwepo.
Ratiba hiyo ipo na bado ipo na itafika siku watu wataona.
Okay.
Sio vitu tena vya kuendelea kuongea.